Hiyo parliament kama Oscar Sudi atakuwa, atajua mimi ni nani.
Hapo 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 hapo.
Sisi tumechoka na sisi ndio viongozi tunakuja kuwa hapo mbele. Mudavadi watatoka. Mimi Nuru Okanga ile siku nitakuwa kinara wa Western, tanyorosha hiyo Western. Nawaambia free. Tanyorosha hiyo Western. Nitawanyorosha. Mtu yoyote ni atajaribu nikileta watu pamoja, analeta mgawanyiko. Nachoma boma yake. Nachoma. Hiyo ni for free. Hauwezi kuwa unafanya biashara na watu na hao watu wanaumia. Hiyo ni uchungu. Tunasemanga tu Wakikuyu ni wezi. Wakikuyu sio wezi. Wakikuyu wako na akili ya kufanya biashara na wanaenda kwa bank wanapewa loan, anaenda kufanya biashara. Mluya ukimpea loan, yeye anaenda kula samaki na wanawake, pesa inaisha. Mkikuyu anafungua biashara kwanza. Tunaonanga hapo Wakikuyu akitembeza madawa za mende, njugu za kumi kumi, tunawadharau. Huyo mtu ako na akili ya kurani hiyo biashara, na kuna biashara kubwa ameficha mahali anajidanishia kwa hii. Na Wakikuyu ameweka watu wao mbele. Wewe kama Mluya ukiapply loan na Njoroge huwezi pewa. Mkikuyu atapewa, wewe utanyimwa. Hiyo nishaifanya, nika-apply loan wakaninyima. So Mr. Speaker, enough is enough. Tunataka hii nchi yetu ya Kenya ifanyiwe kitu inaitwa cost sharing. Kila mtu apate haki yake, ndio kila mtu aridhike ako kwa serikali. Ukiweka kampuni tano Mount Kenya, weka tano Western, weka tano Nyanza, weka tano Mombasa, weka tano Kisii, kwa sababu weka tano Machakos, kwa sababu hao watu pia wanapiga kura na ni wapiga kura. And Mr. Speaker, hao viongozi wetu Waluya wanafanya sisi Waluya tunaibika kila wakati. Tuko namba 2 katika nchi yetu ya Kenya. Mzee Wetangula ni speaker. Mudavadi wanasema ati sijui ni waziri wa nini, sijui hiyo akwato hapo tu kama sanamu. Ukiuliza Musalia Mudavadi tangu alipopewa hiyo kitu, alipikia yako Waluya chai wakakunywa, alikaribishako nani kwake? Tunataka wale Waluya ambao wanapigania makampuni Western Region. Mimi sitaki mtu anipee 100, lakini ukiweka kampuni pale Mumias ifanye kazi, itaandika ndugu yangu, itaandika shangazi yangu, itaandika mjomba, pesa itaanza kutembea na umaskini tutaondoa. Wenye Mount Kenya wanakaa, kila boma iko na ng'ombe ya maziwa na napier grass na mashine ya kukata hiyo napier grass, kila boma. Lakini huku nyumbani, Mr. Speaker, ukienda nyumbani unaambia watu, na ndio unaona Waluya wanakaanga na hii maneno mbego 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 mbego. Ukiona mahali Mluya yako mbego, Mluya mbego, Mluya mbego, hiyo ni ukweli wa mambo. Waluya na kuombaomba
Taja hawa watu.
mbego, nimesema Waluya general, Waluya hiyo ukweli itakuuma, lakini nimekuambia.
Hapana, hapana, hiyo ni uongo. Hapana. Taja watu.
Kwa Mr.
Taja watu.
Speaker, summarize.
Kweli. Yaani wewe ni
Mimi ni Mluya, ndio nimesema Waluya, nimejiweka kwa hiyo kiatu.
mbego mbego.
Najua hata ukikataa mimi najua. Wewe utakataa tu mimi nakujua.
Malizia, malizia.
So Mr. Speaker, nataka kusummarize kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakupenda baba, na wewe umefanya hii nchi iko venye iko hivi. Na zingine tukiongea hapa watu wanatuambia tutaingia kwa Subaru. Baba aliingia kwa Subaru akakaa kwa jela 9 years. Mr. Speaker, for information, nimekutana na askari ambaye alikuwa ile wakati wa Raila, tukakaa naye chini, akaniambia Raila yule mtu alikuwa anamngoja kwa seli ni Mungu peke yake. Maaskari wengi waliuliwa hiyo wakati kwa sababu ya Raila Odinga. Akaniambia walikuwa wanafanya kila kitu, wanajua kesho Raila Odinga ni marehemu, wanaamuka wanakuta Raila Odinga ni mzima. Moi aliua watu wengi kwa sababu alishindwa kuua Raila Odinga. Na Raila Odinga ni spirit, ni Musa ambaye amebaki Kenya.
Huyo ni Musa. Kifo yake Mungu atamtoa tu. Na mimi niliambia Ruto, kama wewe ni mwanaume, hiyo risasi ulipiga gari ya Raila Odinga, saa hii kama Raila Odinga angekufa na risasi, saa hii angekuwa amezikwa. Tungekuwa tunapimana nguvu, wale wamekufa wamekufa, wewe umekimbia, Gachagua amekimbia, Ndindi amekimbia, Kimani Ichung'wah amekimbia. Hizo takataka zote unakuanga nazo hapo mbele, zote zingekuwa zimehamia nje. Raila Odinga sio kuku utaua. Raila Odinga sio MCA utaua. Raila Odinga ako na wafuasi milioni 52 wale wanamwamini. Ruto ako na nini? Kama Kenya tuko 52 na wafuasi wote ni wa Raila. Wewe unataka kuwa Raila, alafu next ni nini? Wewe Ruto uko na bahati. Hiyo risasi haikuguza Raila. Ako na bahati, Mr. Speaker. Wewe Ruto uko na bahati. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio nasema uko uomba Mungu wako kila usiku na mchana. Uko na bahati, risasi haikugwaruza Raila Odinga. Risasi ingemgwaruza Raila atoke kwa gari na damu inatoka. Hata wewe tungehakikisha umetoka damu. Ruto, acha Mungu. Hii Kenya hiyo mimi na hii hata Ruto anajua. Hata alituma hiyo askari kubahatisha. Hiyo Ruto, for information Mr. Speaker. Mr. Speaker. Yes. Wewe asubuhi waamuke, breaking news, Raila Odinga Amolo Odinga apigwa risasi Thika, highway Thika. Hii Kenya inaweza kalika. Inaweza kaa hapa Kenya.
Haikaliki. Haikaliki.
Raila Odinga.
Haikaliki.
Raila Odinga si kama Stephen Kalonzo.
Eh? Wakamba hawezi toka.
Wanatoka kienda wapi? Watasema mtu wao ameisha, wacha tuzike. Raila Odinga ni simba. Mimi nakwambia Mr. Speaker, Ruto uko na bahati.
Si Nuru ndiye anasema, sio mimi.
Mishoni zako hazikufaulu. Ungepiga Raila Odinga risasi wadai. I swear before God, ungetupea Raila mwingine ama wewe upotee. Hatungejua ati ni president juu angeua watu wengi. Mwisho, Mr. Speaker, nimeona hapa kuna tu DCI twingine tunakuanga hapa. Kuna tu DCI twingine tunakuanga hapa. Yuzo amenipigia simu akinifuruga furuga. Tena leo mpige simu. Mimi nawaambia na niliwaambia siku moja mkikuja kunishika mkuwa na mimi makini sana. Hiyo nawaonya, msifikirie ni jokes. Mkuweni na mimi makini. Hiyo kunitisha, mnanitishanga, mnaniwekea bunduki kwa matako, mnaniwekea kwa kichwa, mnaniambia ati ambia bibi yako aombe sala ya mwisho. Siku ingine, aya, haki ya Mungu, siku ingine nitakwamilia hiyo steering hivi, hiyo ya gari hiyo, tukufa sisi wote. Na mimi nawaambia ukweli, mnafikiria na joke. Mkikuja mkuja mkiwa mmejihami mzuri. Mimi sio mtu hivi hivi mnatishatisha. Saa hii mimi nimeona afadhali hata marehemu mwenye amezikwa anakaa maisha mzuri. Kukufa ni lazima na nitakufa na mmoja wenu. Hiyo tabia yenu nimewazoea na nimeona mmenizoea. Na mimi sitaki mazoeano. Tumezoeana nyinyi. Mnapiga piga simu yangu ovyo ovyo mkinitisha. Endeleeni kunitisha, lakini ile siku mtanikujia, mtajua niko na makende ngapi? Mbili kama yenu. Hakuna mtu ako DCI ako na makende nne, kila mtu ni mbili. Na tutakutana kwa hiyo gari. Walai, hiyo vitisho yenu, hiyo vitisho. Wewe, hiyo vitisho. Mr. Speaker kwa wapi? Koome, mimi nataka nimalizie kwa Koome. Mambo ya mauaji imezidi na Koome amenyamaza. Mambo ya mauaji,